Naam, asante sana kwa wote waliochangia kutoka maeneo tofauti. Bila shaka tulikuwa tunataka tusikize semi na maoni kutoka sehemu zote. Hapa studio ni bado ni Kelly na wageni wangu. Narejea kwako Mwalimu Elizabeth, kuzungumzia mtaala huu kwa ujumla. Maanake hapo awali tulizungumzia mtaala ambao pengine ama tulizoea mtaala ambao pengine ulikuwa ni mzuri katika masomo, katika kuandika, katika kuhesabu na kadhalika. Lakini sasa hivi mtaala huu umetokea ni kwamba unataka kutoa ubunifu. Sasa turudishe nyuma, kwani tulikuwa tumepoteza ubunifu miongoni mwa watoto, jinsi ya kujikimu kimaisha hata baada ya masomo, ama ni kitu gani ambacho kilipelekea hata mtaala huu kuweza kutengenezwa?
Ule mtaala wetu wa kitambo wa 844, mtaala huo kama kuna mmoja ambaye amesema pale kwamba ulikuwa ni mtaala ambao mwanafunzi ilikuwa ni mtihani, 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 apite na apite, hakukuwa na jambo jingine lolote. Lakini ukiangalia kwa sasa mtaala wa CBC, mtaala huo uko sawa. Mwanafunzi huyu pengine masomo hajafanikiwa inavyofaa, lakini mwanafunzi huyu ataweza kupika. Na si wasichana peke yake, hata wavulana.
No.
Ataingia jikoni apike. Kuna wale ambao wako chekechea, gredi ya kwanza, gredi ya pili, utapata mwanafunzi huyu anajua hata kujitandikia kitanda. Anapoamka asubuhi hata kimbia mbio, atasimama pale atulie, ajitandikie kitanda vizuri, amalize. Wanafunzi hawa wanaweza hata kushona. Kwa hivyo ule mtaala wetu wa 844 wa kitambo wakati wetu, vitu kama hivi havikuwepo. Hatukuwa na zile skill za kutosha. Lakini CBC unapata ule mwanafunzi zile skill zipo na zipo kwa wingi. Si lazima iwe ni mtihani. Ile craze ya 844 exams ishatoka. Na hapo ndio tulikuwa tunapotea wengi kama sisi wa 844.
Awali ulizungumzia somo kwa mfano la Kiswahili ambalo wewe umebobea na unalifundisha katika shule ya Regis. Ukazungumzia kwamba kuna masuala katika somo lile ambayo kidogo yatatatiza wanafunzi. Hivi sasa ambapo jopo hili linaanza kazi la kuweza kufanya tathmini na kadhalika, kama mwalimu wa Kiswahili ungependa kitu gani kigusiwe katika somo la Kiswahili unapofundisha kuanzia gredi ya kwanza hadi mwanafunzi anapofika ile ambayo tunaita kwa sasa hivi senior secondary?
Jambo la kwanza ambalo ningependa walishughulikie kwa zaidi ni lile jambo la idadi ya somo katika wiki. Walitupunguzia moja, tuomba warudishe masomo yale yawe ni matano. Ukiangalia wanafunzi ambao tuko nao kwa sasa ni wanafunzi ambao Kiswahili hakipewi heshima inayofaa. Mwanafunzi yule anajua nyumbani hafai kuongea Kiswahili. Mwanafunzi yule hata akiongea anajua Kiswahili ni lugha duni sana. Kwa hivyo Kiswahili kimepotea. Hata sisi wenyewe wazazi pale nyumbani unapata mtoto anapozaliwa pale nyumbani, lugha ya kwanza mtoto yule ambaye anafunzwa ni Kiingereza. Ukipatana naye kanisani, Kiingereza. Kuna ambao wananiambia, "Mwalimu, unajua nini? The only time I talk Kiswahili is during your lesson." Na unaona ataniambia hivyo kwa lugha ya Kiingereza, hata si kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo tunataka waendelee, watuongezee somo hili tuone kama tutaweza kubadilisha hii attitude ambao wanafunzi wanayo. Jambo la pili, uangalie hii hali ya uandishi wa insha. Mwanafunzi huyu aliandika insha akiwa gredi ya tatu, aliandika insha akiwa gredi ya nne, gredi ya tano. Kwa nini gredi ya sita asipewe insha kama mtihani? Kwa nini ni lugha peke yake? Tunajua aliandika katika ule mtihani wa KNEC ule ambao tunatumiwa kama CBA. Kwa nini mwanafunzi huyu asipewe insha baada ya gredi ya sita?
No.
Wacha insha ile irudi. 844 tulikuwa tunapewa insha alama 40. Saa hizi zimepunguzwa ni 20 au 10. Kwa nini waitoe?
Hapo hapo kwenye insha kuna mmoja hapa ametuma ujumbe, anajiita Apora Asiyepora. Ikiwa wanafunzi wa CBC grade ya sita watafanya insha katika mtihani, basi siku zijazo tutakosa waandishi wa vitabu na hata magazeti.
Kabisa.
Ukweli ni kwamba serikali haikuwa tayari ilipoanzisha mtaala huu, na Amina aliposema hayuko tayari akahamishwa katika wizara nyingine ya michezo.
Kabisa. Manake ubunifu ulishapotea. Waandishi wa siku zijazo wako wapi? Waandishi wa siku zijazo tutawasaidia kwa njia gani? Haswa wale waandishi wa lugha ya Kiswahili wataelekea wapi? Manake waandishi hawa ndio wale ambao wako madarasani saa hizi wakisoma, na mwanafunzi huyo tayari ashaambiwa insha si muhimu tena, we fanya lugha, jibu sarufi, jibu msamiati, wachana na uandishi. Ubunifu wao tutautumia kwa njia gani? Kwa hivyo ule uandishi urudi, manake tunahitaji waandishi wengine wageni wa miaka inayokuja.
Naam. Tuzungumzie jopo hili ambalo limebuniwa kuweza kutekeleza masuala haya, na tukumbuke swali ambalo mwingine hapa analizungumzia, Tim Chemiron anasema, "There is nothing gainful from CBC, they just hyped and sugar-coated it, making us believe that there was heaven on earth. Teaching a child how to slaughter a chicken and you call that competency based?" Anauliza swali hilo. Ni swali ambalo pengine ningependa uweze kujibu, na pia zaidi tukizungumzia jopo hili kwa kuto pengine Manake sijasoma wasifu wa wote wale 42 walioweza kuteuliwa, nikaweza kujua kama pengine baadhi yao walikuwa walimu katika siku zao za hapo awali na kadhalika, lakini ingekuwa bora zaidi kwako wewe jopo hili liwe limejumuisha kina nani?
Naam, mi kwa maoni yangu ingekuwa bora sana kama hili jopo la kikosi kazi ambalo limeteuliwa na Rais William Samoei Ruto, kama tungekuwa na walimu wengi wa shule za msingi na pia za upili. Ndio tuna walimu, kuna mwalimu Peter Tabichi ambaye anafunza shule ya upili, kuna yule ambaye anasimamia Togodo Teachers College na mwalimu mwingine kutoka shule ya upili ya Maryhill, lakini wachache sana. Ukiona wengi sana ni ma vice chancellors ama watu ambao walikuwa katika mrengo wa kuhakikisha kwamba serikali ya Kenya Kwanza inatoa mamlaka. Kwa hivyo ingekuwa vizuri kama wangeweza kushirikisha, tuseme hata kama vyama vya walimu, kuna KUPPET, kuna KNUT, KICD, yule ambaye anasimamia KICD. Unajua hiyo ni taasisi ambayo ni muhimu, hiyo ndiyo inatunga huu mtaala wenyewe. Hata sisi kama walimu, yule ambaye anasimamia tuseme tume ya huduma kwa walimu TSC angekuwa hapo hivyo, na wengi sana ambao wanahusika moja kwa moja. Wajua walimu ndio wanahusika katika utekelezaji wa hii CBC, na iwapo tu watachukua tu watu wengine tuseme kama profesa tu pekee wa kule juu, na unajua tatizo kubwa ni transition kuweza kuvuka kutoka grade ya 6 kwenda grade ya 7. Huenda hao wengine mikutano huenda wengi wakafanyia tu afisini kama Nairobi, hawataenda kule Kimilili Secondary FIM Primary ama waende kule Trans Nzoia kule Cherangany kule, watafute maoni, wajue changamoto ambazo wanafunzi
Na ikumbuke kwamba kuna wanafunzi wengi ambao hawatapitia pengine vyuo vikuu.
Hawatapitia.
Ukiangalia wengi wa hawa ambao ni waadhiri, ambao ni maprofesa, madaktari, kisomo chao ni cha kuhakikisha kwamba mtu pengine amefika chuo kikuu, lakini katika mtaala huu wa CBC kwa mfano, lengo lake kuu nafikiri si lazima kwamba watoto wengi watapitia njia hiyo ama mkondo huo kufika chuo kikuu.
Wahadhiri.
Kuna wale watakomea katika akishamaliza sekondari aingie katika taasisi ama vyuo anuai.
Naam. Vyuo anuai wataingia kama taasisi hizo kama kimafunzo.
Naam.
Na ukiangalia ule mkataba ambao Rais Daktari William Samoei Ruto alikuwa nao na walimu, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaenda katika vyuo anuai, na pia namna wanaweza toka katika vyuo anuai waingie katika vyuo vikuu, masuala ya mikopo hivyo. Kwa hivyo kuna masuala mengi sana, lakini yule ambaye anatakana hahusike zaidi, kuna wazazi, kuna walimu, hasa walimu, manake hawa ndio wanachangia katika kutekeleza hawa heads, hata kama wale ambao wanasimamia walimu wakuu katika shule za msingi. Na nilitarajia nimuone yule ambaye anasimamia walimu katika shule za upili Bwana Kahindi Muli akikuwa hapo hivyo, manake sisi ndio tunakaa na wanafunzi. Profesa akikuwa yeye ni vice chancellor kule, yeye atasema tu hii ni bora, lakini matatizo ambayo yanakumba wanafunzi ni hawa walimu, hasa katika shule za msingi. Wanajua vizuri ni matatizo yapi katika shule za upili. Sasa kama kwa sasa tunataka kuona na ile transition, wale walimu waeleze changamoto ambazo na mapendekezo ambayo wanaweza toa ili kuweza kuboresha huu mtaala iwe bora zaidi. Maanake tukiweka watu ambao hawana tajriba kuhusiana na namna wanafunzi wanafunzwa hasa katika shule za msingi na pia itakuwa bora.
Ama somo fulani linalofundishwa,
Sikuna tunasubiri waweze kuteua hii ma principal secretaries. Iwapo kama ni mwalimu ataweza kuteuliwa kuwa walimu watateuliwa hizo ma ministries, kwa Ministry of Education wakuwe itakuwa vizuri, na waandishi pia, hata media, wanahabari pia, wanahabari pia waweze kuhusishwa na itakuwa vizuri sana.
na pia pengine waandishi na wachapishaji vitabu pia, manake wao ndio katika mstari wa mbele.
Lakini bado tuko na muda, na najua Rais William Ruto huwa anafuatilia hii kipindi, anaweza rekebisha ama aongeze idadi, maanake katika mojawapo ya yale ambayo majukumu ambayo walipewa hawa, kuna nafasi wanasema kama kuna mtu ambaye anahusika na sekta ya elimu na anaweza ongezwa, wanaweza kuja wakajumuishwa na itakuwa bora zaidi.
Bila shaka jambo kubwa ambalo wazazi wamelizungumzia katika mtaala huu wengi ni gharama. Sio kwamba mtaala ni mbovu, sio kwamba hawaimariki, wengi wanausifu kwa kuwa ni mzuri, lakini kwenye masuala ya gharama wazazi kidogo wamefinyika. Jopo hili kwako wewe, pendekezo linaweza kuwa ni lipi?
Inapofanya tathmini ya mtaala huu wa CBC kama mzazi?
Mimi kwanza, hili jopo ambalo limeteuliwa na Rais William Samoei Ruto, kwanza afikirie walimu wawe kwa wingi katika jopo lile, kwa sababu moja, hawa ambao wameteuliwa, nasikia kuna maprofesa wengi, elimu walioisoma si hii. Kwa hiyo atakapokuwa kule chini anaongea na watu au anaongea na wazazi, unajua hata kuwa na mwelekeo wa kuonesha kwamba hapa ni sahihi ama hapa si sahihi. Anaweza akaelekea akaegemea zaidi kwa wazazi au akaegemea zaidi kwa walimu. Lakini kinachotakikana hapa ni tuangalie jambo tunalokwenda kulifanya kwa muda wa miaka 3, 4, 5, 20 ijayo, ni nini tunakwenda kufaidika nacho. Mfano, ukiangalia hizi nchi za Asia, miaka 40 50 iliyopita tulikuwa pamoja, lakini ni mfumo kidogo wa elimu waliubadilisha, wakafikia mpaka leo hii tunavyoongea na wewe, wanaweza kutoa bidhaa ambayo wanaituma kuja kwetu huku ambayo inafanana na mfumo wa CBC. Lakini sisi hapa tumeleta mfumo huu, tunaufanya kuwa wa aina nyingine tofauti, tunaufanya kuwa wa gari zaidi, au tunaufanya kuwa kwamba wazazi wa ulaumu. Na kama wazazi wananisikiliza saizi, nataka kuambia hivi, wakipiga kelele mfumo huu kabadilika, imekula kwao. Kwa nini imekula kwao? Wanalalamika, wanasema matajiri ndio wananufaika na huu mfumo, lakini wakumbuke kwamba mwanafunzi anapomaliza chuo kikuu anahitaji kufanya kazi, na huku mwandaa kufanya kazi akiwa mdogo. Sasa hiyo kazi unaenda kuipata wapi? Ndio nasikia ukienda kwenye ofisi anakuambia una 200,000 nikutafutie kazi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo imekula kwa nani? Imekula kwa mzazi. Kwa hiyo mzazi akubali kwamba CBC ni mfumo mzuri ambao kesho na kesho kutwa utamwandaa mtoto kujitegemea, si kuajiriwa. Kwa sababu sasa hivi Nairobi tuna wakazi karibuni milioni 5. Mimi ujipa miaka 5 ijayo kwenda miaka 10 tutakuwa na zaidi ya milioni 10 katika jiji la Nairobi. Unataka kuniambia watu wote watakuwa wanapata wamesoma wanataka wanafanya kazi? Ina maana atakayekuwa amejikita kwenye upande wa catering atakuwa tayari amepata ajira moja kwa moja. Atafanya kazi yake mwenyewe. Na ndio maana unaona mataifa yale ambayo nakwambia Asian Tigers hao walijua kutengeneza furniture, walijua kutengeneza welding, walijua kutengeneza vitu vingi vinatoka kwao, ndio hivi sisi tunanunua hapa. Lakini sisi kama nchi tukijikita kwenye mifumo hii tukatengeneza vitu vyetu bora na tutawauzia bado. Na ukumbuke kwamba sisi ndio London ya Afrika Mashariki na Kati. Na hii London ya Afrika Mashariki na Kati tunaangaliwa sana na hizi nchi zingine kwa sababu kila kitu sisi tunacho hapa. Na tukitaka kulishika soko kule Kongo tuna soko la watu milioni 100. Tanzania milioni 70. Sasa wamefanya sensa juzi, tunasubiria tujue wamefika wangapi. Wanaweza kuwa wamefika hata milioni 80 90. Tukienda Waganda wana 45. Tukienda Sudani ya Kusini na 60 milioni. Bado tuna Ethiopia hapa ya milioni 120. Tunaweza kujipanga na hii CBC yetu.
No.
Tukatengeneza bidhaa za maana kesho na kesho kutwa, kwa sababu sisi ni London ya maeneo haya, tukafaidika zaidi kulikoni wale ambao hawajajiandaa.
Kenya ni London ya maeneo haya kama alivyosema Bwana Edward Rioba. Bila shaka tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, lakini tutakaporejea nataka tuzungumzie pia wataalam ambao ni wa kutekeleza mtaala huu, iwapo wamejiandaa vilivyo na iwapo kuna marekebisho. Haya marekebisho yataathiri vipi viwango vya elimu kwa wanafunzi wetu ambao hasa wale wanaojiandaa kufanya mtihani na hata walioko nyuma. Pili, kwa yule aliyeteuliwa kushika hatamu katika wizara ya elimu japo bado hajapigwa msasa. Maoni yenu ni yapi? Je, tunahitaji mtaalam aliyebobea katika masuala ya elimu au yoyote mchapakazi anaweza kusimamia wizara hii ya elimu, hasa wakati huu ambapo kuna changamoto kuhusiana na mtaala huu? Nataka tupate maoni, lakini usiondoke hapo ulipo mtazamaji, tunarejea hivi punde. Tutakuwa tunakupasha baadhi ya yale tuliyoangazia katika taarifa zetu mwendo wa saa 7 mchana. Tunarejea hivi punde.